The Playlist.
Ile Metro sasa, huyu dada anaitwa Nzela ndo akanipokea.
Oh yeah.
Huyo Nzela ni dada ambaye aliimbwa kwenye ile nini, na ndo alikuwa ndio secretary naona pale Metro Studio.
Ndio Lenzela ambaye aliimbwa kwenye ile ngoma. Aha.
Kwa huwezi kuingia hapa studio kurekodi yeye huyo dada.
Aye, ndio miliki. Oh yeah.
Yule dada akanichukua nikaa nakaa kwake.
Eh bana eh.
Eh bwana, yeye yuko yeye na jamaa mmoja kwa anaitwa Shebo.
Kwa sababu gani sasa ile kuchukua?
Basi yule mama alikuwa ananipenda, yule dada alikuwa ananipenda tu, na mimi mpaka kesho namwitaga mama.
Oh yeah.
Kwa akaanza kuni
Sababu ya kutoka THT ni kwa sababu uliandika ngoma vibaya.
wimbo mbaya ulikuwa. Kwa hiyo tukapewa break kwanza. Kwa hiyo mama akanichukua nikaa niko pale, akanipa offer wimbo mmoja, reggae moja inaitwa Baby Love, niliimba na Maunda Zorro. Basi yule dada, ule wimbo ndio ukawa teke yangu mimi mzee kunirudisha ofisini.
Oh yeah.
Kwa hiyo huyu dada huyu anaitwa Nzela, nisingerudi pale ofisini.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa nikarekodi mkwaju, maisha yangu akaanzia pale, nikawa dada ananunulia nguo, msosi naishi pale. Kwa Kigogo nikawa siendi tena.
Oh yeah.
Kwa niko pale kikweli namshukuru sana, anaitwa Nzela yani, afu amenitumia message hapa, anasikiza the playlist.
Oh yeah.
Yuko so excited, amefurahi sana, ni mama yangu ambaye nampenda sana. Mwenyezi Mungu akuweke popote ulipo.
There's a time mimi na Barnaba najua uliwahi ku experience hard time kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio.
Tell me about that.
Hata time ilikuwa kubwa. Hata time ilikuwa kubwa kwa sababu kama huyu dada kuna muda ilikuwa inalazimika aingie studio au operate kazi zake zingine, lazima nibaki nje pale.
Oh yeah.
Lakini kubaki kwangu kwa nje, dada alikuwa yeye kuniacha peke yake, ataniacha pale, lakini nitachia na box la juice kidogo, biskuti. Basi wenyewe zile za utoto, naona safi maisha si ndo haya. Nikipiga lazima nishakulala.
Ushawahi kulala chini? Oh yeah.
Nishakulala, lakini huko nyuma sio kulala chini. Unajua mimi kabla kuanza muziki nishauza maji, nishauza mama ntilie, nishakuwa fundi mechanical.
Eh bana.
Juzi nilikuwa naandika story yangu kwenye Instagram, watu waliopitia walikuwa wanaona, na ile story haijaisha, inaendelea.
Oh yeah.
Lakini nishakuwa fundi, nishaitiwa mwizi. Leo nishauza siso, nishauza vyuma, nishakuwa fundi umeme, fundi nyumba. Vitu vyote nimefanya kwenye hustling za kutafuta, lakini mwisho wa siku nikaangukia kwenye mikono ya muziki, na muziki umenisababishia.
Nakumbuka ulikuwa unawahi kitanda chako kilikuwa ni yale madude yale inaitwaje tena makuti ya.
Ndio. Makuti, makuti. Nilikuwa sasa pale ambapo huyu mama Nzela alikuwa amenipokea, palikuwa pana kibanda kimoja kilikuwa na makuti. Kwa kuna muda inabidi ndonje pale. Kwa sasa sitaki kwenda nyumbani.
Eh bana. Eh bana.
Kuna ndonje pale mpaka mama Nzela akifunga studio, tunaingia wote asubuhi kwenye gari tunaenda nyumbani kupumzika. Mnapumzika mpaka saa 4 mnarudi tena studio.
Eh bana.
Kwa maisha yangu alikuwa studio studio, na ile studio na huyu binti wamenisaidia sana kuniweka kwenye sehemu nzuri mpaka nikarudi tena THT kwenye position na game yangu ya muziki ikaendelea kuroll na mpaka nilipofikia hapo.
Oh yeah.
Kwa hiyo kufika hapa Barnaba, huyu dada anahusika sana kiukweli.
Oh yeah, Nzela. So shout out to you.
Nzela. Shout out to Nzela, beautiful.
Barnaba, wewe ni kama Jay-Z.
Ni kweli.
Ukutaka, unajua wakati Jay-Z alimkataza Beyonce mke wake asishikwe kabisa na Sean Paul kwenye ile video ya Baby Boy.
Ndio. Ndio.
Wewe pia uligoma kwamba mke wako asitokee katika video za wasanii wengine. Though wewe ulimtumia.
Yoyote, only me.
Though wewe ulimtumia.
Kwanza nilimlipa.
Oh yeah. Oh.
Imagine cha kwanza Mama Steve.
Mke wako afu umemlipa Mama Steve?
Yeah, nilimlipa Princess the one and only, Queen in my heart.
Oh yeah.
Nilimlipa.
Oh yeah.
Lakini cha pili, mke wangu sio mtu wa mambo haya kabisa.
Oh yeah.
Mama Steve ni person ambaye hapendi kuwabisa hizi mambo za video video. Ni sio mtu wa mambo haya kabisa. Ni mtu ambaye anapenda mambo hapa na pale, out hapa na pale kwa having fun, lakini sio mtu wa mambo haya kabisa. Ni huruka yake na hivi vitu, weakness zake zindani kabisa.
Oh yeah.
Lakini siku ile ilibidi nimuombe kwa sababu ndio ilikuwa hamna jinsi, na credit ya video ilikuwa ni yeye. Lazima afanye to hard value ile video, na ilipata trend kubwa kwa sababu yeye alikuwa yuko pale.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo aliongeza kitu pia. Na baada hapo narudia tena kuongeza msisitizo, sitaki kusikia mtu
Anataka kumtumia kama video queen.
yani tutagombana.
Alright, Barnaba, tuna dakika chache sana tumalize show la Kibabe the playlist.
Ndio, ndio. Ndio.
Haya ni maswali ya faster faster, inabidi unijibu faster faster.
Ndio.
Nitakuwa na maswali kama 11 fulani hivi ya chagua moja.
Ndio. Ndio.
Alafu nitakuwa na maswali mengine kadhaa ya yes, no, ndio au hapana.
Yeah.
Tunaanza kwanza na chagua moja kabla tujaenda kuisikia ile ngoma ambayo naikubali sana.
Ndio.
Chagua moja kati ya Shilole na Vanessa, nani anajua kuimba?
Eh bwana. Sina la kuchagua. No comment.
Kati ya Shilole na Vanessa, nani anavutia?
Kati ya Shilole na Vanessa anavutia? Sina la kuchagua.
Ah.
Wote wanavutia.
Alikiba na Diamond, nani msanii mkali?
Wote wakali.
Jux na Ben Pol, nani mkali wa R&B?
Wote wakali.
Chidi Benz na Joe Makini, nani mkali wa hip hop?
Wote wakali.
iPhone 7 na iPhone na Samsung 7, ipi ni simu noma?
iPhone noma.
Alteza na Mark X, ungependa gari gani?
Mark X.
Lina na Ruby, nani ni ana mvuto?
Wote wana mvuto.
Lina na Ruby, nani anajua kuimba vizuri?
Wote wanajua kuimba vizuri. Ndio maana wamehit.
Ugali na wali, ungependa chakula gani?
Ugali.
Ungeambiwa uchague IST na Vogue, ungechagua gari gani?
Yoyote ile, ili mradi nifike.
Yes no, twende kwenye yes no, ndio au hapana. Ukipata dili kusign WCB Wasafi, utasign?
Yes.
Ulishawahi kuvuta bangi?
Sijawahi. Hapana.
Kukopa?
Nishakopa. Yes.
Kufumaniwa?
Sijawahi kufumaniwa, nishawahi kufumania.
Kuiba?
Sijawahi kuiba.
Kuazima nguo?
Nishazima sana.
The Playlist.